Kutafuta KDS, mtu anatafuta KDS, sijui kigawe kidogo cha shirika.
Mm.
Sawa. Leo kwenye maisha ya kawaida Mr. tumesoma mimi na wewe primary, kutafuta KDS, kutafuta sijui namba inayofuata.
Ndio. Eh.
Leo hii inatusaidia nini katika maisha halisi namba inayofuata?
Au unakuta wakati mwingine wanakuambia tafuta si kipeo cha ngapi?
Yeah, inatusaidia nini?
Eh? Magazi juto sijui.
Kwa hiyo tutengeneze vitu ambavyo vitatusaidia kwenye maisha halisi. Na mara nyingi mategemeo au tunasema tunataka matokeo kwa kupitia elimu. Matokeo makubwa ambayo tunaangalia ni yale ambayo yanamsaidia na yanamsaidia binadamu kuweza kupata kile anachokihitaji katika maisha yake. Nikiweza kurudia kidogo au nikiweza kuangalia kidogo nyuma, maana ya elimu ni nini?
Ndio.
Watu wengi wanashindwa kuelewa maana halisi ya elimu. Maana ya elimu ni kukuza na kuendeleza uwezo alionao binadamu wa ndani.
Mm.
Ndio maana ya elimu.
Mm. Mhm.
Unapozaliwa Mr. Michael, ni kwamba una tayari Mungu amekuwekea vipaji, amekuwekea uwezo kulingana na kusudi lake alilotaka wewe uje ulifanye hapa duniani.
Sawa.
Kunakuwa kuna vitu vingi ndani yako, ila sasa elimu inakuja kufunua. Ni kama mgodi ambao mgodi haujatambulika kwamba hapa kuna madini.
Mm.
Sasa vifaa na wataalamu wa madini ndio wanakuja kugundua, na mambo ya miamba, sijui mambo ya ardhi, wanakuja kugundua kwamba sasa hapa kuna madini.
Mm.
Kwa hiyo sasa unafungua, elimu inafungua sasa mgodi wa binadamu kujua kwamba huyu ana uwezo wa kutibu, huyu ana uwezo wa sanaa fulani, huyu ana uwezo wa kitu fulani.
Mm.
Na hivyo vitu vinajengwa katika akili, mind ya mtu.
Okay. Mm.
Yaani hivyo vitu vimewekwa katika ubongo, kwa sababu ubongo ndio unaoongoza kila kitu. Ndio unaongoza huyu binadamu kuweza kutumia ile akili yake na kuweza kupata kile anachokitaka.
Mm.
Sasa kama hatutoweza kujua dhana halisi ya elimu, watu wengi wanajua elimu mpaka mtu awe ana cheti, amefika form 4, amefika wapi.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukawa umeishia darasa la 7 lakini bado ukawa umeelimika.
Eh, vizuri eh.
Unaweza ukawa uko darasa la 4 lakini ukawa umeelimika. Tunasema mfumo hauendani, au tunasema watu tunashindwa kupambana na soko la kimataifa la ajira la dunia kwa sababu hatuwezi kuconvert.
Mm.
Sasa hapo ndio linki ambayo nilikuwa naizungumzia.
Sawa.
Hatuwezi kubadilisha kile tulichosoma darasani na kukiweza kukiimplement, kukitekeleza kwenye nyanja nzima ya ajira au nyanja nzima ya kimaisha.
Mm.
Kwa mfano niseme umesoma masuala ya business administration, mambo ya utawala wa biashara.
Mm.
Je, inakusaidia nini ile knowledge kuiweka katika swala zima la kutengeneza biashara yako? Leo mtu amesoma mambo ya biashara lakini anashindwa kubuni wazo lolote la kibiashara.
Mm.
Mister, mtu amesoma mambo ya accountant, mambo ya mahesabu ya pesa, lakini anashindwa yeye kujiendeleza.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo linki ya kuweza kubadilisha kile tulichokisoma, kuorganize na kukitumia, ndio kitu kitakachotupeleka sisi dunia nzima, Tanzania, kufikia malengo haswa yaliyowekwa kuhusu elimu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna mambo mawili.
Mm.
Kwanza kabisa ujue maana ya elimu moja, alafu pili sasa ujue kuorganize ile elimu unayoipata, alafu tatu ujue kuitumia ile elimu.
Mm.
Hiyo nayo ni sanaa, tunasema ni converting, kuconvert.
Mm.
Watu wengi wanajua kuconvert tu simu kwenye mambo ya simu, labda amedownload
Eh, eh.
video sasa anaipeleka kwenye audio, pale ndo anaweza kuconvert.
Amedownload video anataka kupeleka audio. Anaweza kuconvert pale. Na lazima kuwe kuna program ya convert.
Kwa hiyo hata kwenye knowledge yoyote lazima uconvert kile ambacho unakisoma theory ukipeleka kwenye practical, alafu sasa ije kwenye use, kwenye matumizi.
Ni lazima uconvert. Mm.
Ndicho hapo tunapofeli.
Mm.
Na ndio maana sasa wadau wengi au tuseme serikali na wadau wengine na watu wengine wanabuni njia mbalimbali. Kuna hii kitu inaitwa ujasiriamali.
Mm.
Hii ni jukwaa zuri sana la kuconvert maarifa kwenda katika vitendo.
Mm.
Ukiangalia VETA wanafanya hicho kitu, wanaconvert maarifa moja kwa moja kwenda katika vitendo. Maarifa yasibaki tu kwenye kichwa tu kwamba wewe unajua tu mlima wa Kilimanjaro ndio mlima mrefu barani Afrika.
Mrefu Afrika basi maisha hapo.
Sasa unauconvert vipi huo mlima Kilimanjaro kuutengeneza kuwa fursa?
Mm.
Hiyo ni skills au ni ujuzi mwingine kabisa ambao elimu duniani kote una Kosa hicho kitu.
Sasa ngoja kidogo Rasimba, hebu tuende kidogo. Unajua mtoto anapokwenda shule maana yake ni kwamba anahitaji kufundishwa.
Ndio.
Kwa mimi nafikiri kwamba hata hii kuconvert pia na lazima pia walimu wapatikane wa kuwafundisha watoto kuconvert.
Ndio. Ehe.
Sasa sisi nitaconvert mwenyewe, mimi naanzia wapi sasa haya mambo?
Wezi, wewe mwanafunzi wezi.
Haya mambo mimi naanzia wapi kuconvert?
Sasa hicho ndio kitu ambacho mfumo wa elimu. Hilo tatizo sio la mwanafunzi.
Ulivyo.
Hilo tatizo sasa ni la kimfumo.
Lakini mfumo wenyewe
Sisi wadau, serikali, wazazi, kila mtu anahusika asimame kwenye kutafuta jinsi gani sasa ya kuweza kutengeneza mazingira ya kufanya yale maarifa yanayopatikana kwenye elimu yawekwe katika vitendo, yasibakia tu kwenye nadharia.
asimame kwa sehemu yake. Mm. Mm.
Na ndio vyuo vingi Tanzania vinafundisha, wanasema kwenye matangazo tu kwamba hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ukiangalia kiuhalisia ni asilimia ndogo sana ya vitendo, ya kuweza kubadilisha sasa kile kitendo kuwa fursa, kuwa pesa, kuwa ajira.
Mm. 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 Na okay. Sawa.
Yes.
Sasa turudi upande mwingine.
Ndio.
Tunadhani ni nini sababu kubwa ukiachana na masuala ya convert na vitu kama, kwa sababu hapa sasa tuna plan kwamba labda ingefanyika kitu fulani, lakini bado unakuta mtoto.